Katika roho na kweli. Tutaendelea kujifunza namna, tutajifunza maana ya Roho Mtakatifu. Tutaendelea kujifunza Roho Mtakatifu, tutasoma habari ya Roho Mtakatifu na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika umoja wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu aliye hai. Amen. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo anaanza Mungu, anaanza Mwana ambaye ni Yesu, anaanza huyo msaidizi wetu ama ni Roho Mtakatifu. Tutashirikiana kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa tutaenda mpaka ule wa 20. Tutasoma, ni parefu kidogo, lakini nataka tupate maana halisi. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 20. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Mstari wa 7. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hao watu wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi, Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, na Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunasikia hawa wakisema lugha yetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini kila jambo hili na lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli litakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. 19. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi, damu na moto na mvuke na moshi. 20. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize 21, maana sahihi pale naona anasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Pentekoste. Tunaposema Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hawa wanafunzi 11 walijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tunaona kulikuwa na makabila ambayo tumeyasoma haya, kulikuwa na Waarabu wa Kirene, wa Mesopotamia walikuwepo.
Lakini walipojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha mpya. Na kila aliyokuwepo katika kipindi hicho, wakati hawa wananena, walikuwa wanaongea lugha ya kila taifa, wanasikia wanachokiomba. Kama ni Mnyakyusa, ungesikia maana yake kwa hao waliokuwa wananena kwa Roho Mtakatifu. Wanasema, inakuwaje wanasikia lugha zetu? Inakuwaje wanaelewa lugha yetu wakati hao tunachojua kwamba ni watu wa kabila nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaangalia moja kwa moja, Roho Mtakatifu aliingia akatengeneza lugha mpya. Kuna tafsiri ya kusema kwamba mtu asiponena kwa lugha ina maana kwa ana nini? Hana Roho Mtakatifu. Iko hivi, Roho Mtakatifu kunena kwa lugha inaitwa ni kipawa. Ni kipawa ambacho mtu anapewa. Amen. Ni zawadi. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, kinachofuata, zawadi inayofuata, bonus nyingine ni kunena kwa lugha. Amen. Wangapi wananena kwa lugha hapa? Kianza kuomba na shangaa lugha inabadilika. Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono. Wale waliovuviwa na hiyo lugha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunena kwa lugha ni kipawa. Unapokuwa na Roho Mtakatifu zaidi, unapoingia kwenye maombi unashangaa lugha ina change. Kwa lugha nyingine, kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni, hata shetani hajui hiyo lugha. Kwa ni faida sana unapokuwa umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, anza kuomba karama ya kunena kwa lugha ili upate profiti, upate faida. Kwa sababu kuna maombi mengine Mungu, shetani anasikia kila lugha ya kila taifa duniani. Anasikia kila lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapotumia lugha ya Holy Spirit, ya Roho Mtakatifu, kwa unampinga au unampiga chenga shetani, maombi yako yanakuwa yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi, hayatadakwa. Amen. Hayatadakwa sababu hajui unachokiomba. Hajui unachokiomba, anashangaa unaomba tu. Na kunena kwa lugha kunakuwa na nguvu ya Mungu ambayo imeshuka. Anasema kulishuka kama ndimi za nini? Za moto. Ndizo wakalia wapi? Kwenye vichwa vyao. Ndio wakaanza kunena kwa lugha. Kwa lugha nyingine walikuwa na Roho Mtakatifu muda wote, lakini kuna kitu cha ziada kiliongezeka. Ndimi za nini? Sema za moto. Kwa hiyo ndimi za moto zikishuka kichwani pako, utanena kwa lugha mpya. Lugha yako itabadilika, fikra zitabadilika, mawazo yatabadilika, njia zako zitabadilika. So kuna bonus ya kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyejazwa Roho Mtakatifu hakati tamaa, huwa anasonga mbele, hata kwenye magumu yupo tu, anang'ang'ana, anasemaje? Najua Bwana atafanya njia. Amen. Anajua, anasema hivi, najua Bwana atafanya njia pasipo na njia, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya mtu huwezi kujisikia ukiwa, maana yupo msaidizi wako. Unapo kweli, sisi ni wanadamu, kuna wakati kweli kabisa, kuna wakati unachoka mbaya, unachoka vibaya, unakosa tumaini, lakini Roho Mtakatifu anasema hivi, anakunyanyua upya, anakuambia mwanangu, hebu songa mbele, usikae hapa, twende. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, anasema kwamba kila mmoja alitamka kwa lugha yake kwa namna alivyojaliwa kutamka. Anasema kulikuwa na Wayahudi wataua, watu wa kila taifa. Wataua tayari walikuwa na nguvu ya Mungu. Na tunaona wakaanza kushangaa sana, wakastawi wakiambia, tazama hao watu wamesimama si wa Galilaya? Lakini mbona wanaongea lugha zingine? Mbona wanajua lugha yetu? Sio Galilaya? Siku moja wanasikia ushuhuda wa ndugu mmoja alisafiri kwenda kuhubiri Ulaya. Yeye hajui Kiswahili, hajui nini? Kiingereza. Anajua nini? Kiswahili tu.
Na alikuwa na mkalimani wake wameenda. Wakati akiwa anaanza safari, na siku zote alikuwa akiendelea kumwomba Mungu baada ya mwaliko ule, naomba unisaidie Roho Mtakatifu nikaongee Kiingereza. Wakati Kiingereza chenyewe haje, yes, no, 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 is it true, no? Vile vya kuunga yani. Cha kuunga afu kimekatika, sema broken English. Iliyovunjika vunjika yani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaenda kidogo akasimama kama jiwe, yani kama CD imekwaruzika. Anaanza kutafakari niongee nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema, mbona wanafunzi hao walijaliwa kunena kwa lugha? Wakaitia jina la Bwana, akaliita jina la Bwana. Ametenda airport, amepanda ndege, ameenda mpaka huko USA, amefika huko, wamepokea. Na wenzetu kule huwa wahubiri masaa mengi, unapewa dakika 15, 15 minutes. Lakini katika dakika 15 huwa zinakuwa ziko very powerful. Dakika ngapi? 15. Wenzetu ni wepesi kupokea, wanatafakari upesi, na ndio kakae kwanza. Wana worship, unaitwa tena. Wanaendelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikakaribishwa na mkalimani wangu na tuna dakika 15. Kwa hiyo ina maana mimi niongee, mkalimani ndio aseme. Makanisa, unajua shida sio kwamba ndio culture ya kule, si ndio? Wanawahi wapi? Kazini. Wenzetu wanafanya kazi kwa masaa, ameajiriwa kwa saa, na mzungu yuko very very tight. Kama ni saa 3 yuko pale pale amefanya kazi yake, baada ya 1 hour yuko kwenye place nyingine, baada ya saa moja ameenda kwenye gari, ameingia kwenye gari, amepanda treni, ameenda labda jimbo lingine Ohio, au ameenda sehemu nyingine, majimbo mengine amepanda, ameenda huko, amefanya kazi huko, ametoka kule. Wako fast. Wako fast, treni za umeme. Hawatembei na magari tuliyopaki hapo nje. Anapaki gari, kuna sehemu ya parking, au ni public parking, unaingia kwenye treni ile wapi? Barabarani utachelewa. Taa nini? Kwa treni hiyo haina taa, ukiingia ni pap, unashuka pale, unachukua Uber, una kwenye ofisi yako, lisali moja, mwingine afanye dakika 20 tu anamaliza, anaingia anaondoka, amelipwa fedha yake imeingia kwenye system, anaondoka. Kwa anasema nimeingia kwenye hilo eneo kanisani, naanza sasa mahubiri. Anasema nikasema praise the Lord, watu wakaitikia amen. Asema baada ya hapo lugha ikaanza kumiminika.
Amen. Amina.
Anasema aliongea Kiingereza ambacho ni chenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Aliongea lugha ambayo ni yenyewe. Anasema nikaongea tena kwa mtiririko mzuri, nikahubiri vizuri, nikaenda mwanzo mpaka mwisho, nikamaliza vizuri na watu wakashangilia, na nikatoa pointi ambazo ni nzuri na watu wakashangilia. Anasema nikakaa, wakaondoka hao, wanakuja wengine baada ya nyingine, hiyo angalau nusu saa. Anasema Yesu, niliweza, hii ya pili itaanza kweli? Akaanza tena ibada nyingine ya pili ya nusu saa, akapiga mwanzo mwisho.
Amina.
Alimwambia mkalimani weka. Hakuhangaika kama CD iliyo inayokwaruzika, alienda vizuri na watu wanamuelewa, hakuongea Kiingereza kilichovunjika. Sikia nikwambie, kilichomwezesha ni nini? Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuwezesha namna ya kuongea na watu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama mtu alikuwa na hasira, ukiongea na yeye, yale mapepo ya hasira yanaondoka.
Amen.
So wewe hujaenda kwa namna kama mwanadamu mwenye hasira, umeenda kwa sababu umejawa nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu iko ndani yako. Na Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. So kuna vitu vingine ambavyo hatujafika kwenye viwango vya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia namna ya kuomba. Anasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Kuna watu wanaomba katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, wamemwacha watu wangapi? Watatu. Wamemwacha hiyo Holy Spirit, Roho Mtakatifu wamemwacha. Ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Itifaki lazima izingatiwe. Hivyo vitu vitatu lazima viombe. Anza na Baba, anza na Mwana, ahitimishe nani? Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, sasa wewe Pamoja na sisi kama kuponya uliponya. Sasa mbona unatuacha? Anasema kumbe mnataka majibu, nitawapa msaidizi wenu. Baba atawasushia msaidizi wenu. Saa itakapofika mtamwona. Ndio hii ya kujazwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya nini? Ya Pentekoste. Ndio Roho Mtakatifu alishuka sema atakuja msaidizi wenu, atawafundisha, atawaelekeza, atawafundisha namna ya kuongea, atawafundisha. Yeye ni mwalimu.
Amen.
Na anasema mtafanya mambo makubwa kupitia huyu kuliko hata yale niliyofanya nini? Niliyoyafanya. Angalau ndio wakapata nini? Wakawa wamepata confidence, wakawa wamejiamini angalau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtu yote aliyeokoka, kama mtegemea Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utapita mahali pagumu. Nakwambia kweli. Utabaki unaomba tu kila wakati, Baba nisaidie, Baba napiga na natengeneza, hapo naishia. Utasaidiwa Mungu Baba, Mungu Mwana, basi Mungu atakusaidia, Yesu atakusaidia. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupa taarifa, kukupa taarifa zako, kukuletea ujumbe, kukufundisha, kukuelekeza. Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Jambo alilojificha sirini, yeye ndo anakuja anakuletea siri, anakuambia mwanangu, sikia nikwambie, wahi mapema, nyanyuka, kuna vita. Unajua uko umelala unashangaa unanyanyuka tu usingizini. Alafu usingizi unakata pa, alafu unaingia kwenye maombi. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu aliyeokoka ni sawa, aliyeokoka kwa Roho Mtakatifu ni sawa na gari. Tuna gari lakini haina mafuta. Gari tunaiona kwamba ni gari ina uwezo wa kutembea, lakini pasipo kimiminika cha mafuta hatuwezi kwenda. Amen. Kwa hiyo viwango vya Roho Mtakatifu namna ambavyo vimejaa kwenye nafsi yako, vimejaa kwenye uwepo wa Mungu ndani yako, ndivyo ambavyo utaendelea kupiga ufalme na majeshi mengi ya shetani, kwa sababu viwango vyako vya kiroho viko juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana viwango vyako vya kiroho viko wapi? Viko juu. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu wala chukulia mama Yesu ni poa tu. Watu wanaomba yanaona kawaida tu. Wako kwenye ibada kawaida tu. Yale kama mambo yake mwenyewe anayapuuzia kawaida tu, kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu, kunapokuwa na ujumbe wa neno la Mungu anasema Yesu, sasa ninaweza kuvuka. Nimevuka kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tabia ya Roho Mtakatifu ni unyenyekevu. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu. Amen. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 5 sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 5 sura ya 3 anasema hivi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Anania na Safira. Wanamhuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Ilikuwa hivi. Walisema, Mungu utakapotujalia kuuza hili eneo, tutakutolea sadaka ya namna ambavyo umetujalia, kwa kiwango fulani ambacho walikuwa wamekusudia kumtolea Mungu. Sasa Roho Mtakatifu na yeye kumbe alikuwa ni shahidi. Unaposema jambo la kimungu na Roho Mtakatifu anakuwa nani? Shahidi. Yaani anashuhudia kwamba umeweka nadhiri ya sadaka. Baba, nitakapofanikiwa kwenye mitihani yangu, nitakapofanikiwa kwenye biashara yangu, nitakutolea sadaka yangu 1,000,000 au 500,000, hata 10,000, hata shilingi 2,000, hata shilingi 1,000. Ni nadhiri kwa Mungu. Roho Mtakatifu anashuhudia. Sasa Anania anaambiwa na mtumishi wa Mungu Petro, kwa nini umemdanganya? Shetani amekujaza moyo wako ukamwambia Mungu uongo Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, kwa nini shetani amekudanganya ukamwambia Roho Mtakatifu uongo? Shetani hudanganya.
Na akasema na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kimejaa sana Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 15 na mstari wa 19. Warumi 15:19 anasema, kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuhubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Huyu ni Mtume Paulo anazungumza, anasema kwa uwezo na nguvu na ishara za Roho Mtakatifu una uwezo wa kupeleka injili. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa kupeleka injili na watu wakaokoka. Aliyejazwa Roho Mtakatifu haoni aibu kumshuhudia nani? Yesu habari njema. Aliyejazwa Roho Mtakatifu haoni aibu kutembea na Biblia barabarani. So kuna watu wengine wana tabia ya kutembea mwoga, kutembea na Biblia itaonekana mimi mshamba. Kwamba aliyeokoka eti anasema mimi nitaonekana mshamba kwa rafiki zangu, kwa ndugu zangu au kwa watu nilionao, watasema kumbe anabeba Biblia. Sikia nikwambie, umebeba kitu cha thamani. Biblia umebeba kitu cha thamani. Kwanza utajitambulisha kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kumbe naona bebaga Biblia, sikujua. Unisamehe kabisa hata kama alikuwa anakuwazia vibaya. Aliye na Roho Mtakatifu haogopi kumtangaza Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Yeye anakuwa ni shahidi wa kupeleka injili njema kwa mataifa. Anashuhudia maeneo aliyo nayo, anashuhudia kwenye eneo la kazi na kuambia kuna wakati umejazwa Roho Mtakatifu na una nguvu ya Mungu na umeshakuwa Mkristo, hujawahi kumwambia hata mwenzako Yesu anaokoa, hiyo damu utadaiwa. Nakwambia kweli. Kuna watu wanasubiri mpaka waambiwe twende kanisani, twende tukaombe. Wewe panda mbegu, akikataa kunguta miguu ondoka, utakuwa umeshamaliza kazi yako, hutadaiwa na usimlazimishe. Aliyeokoka huzungumza habari njema za Yesu, anawatia watu moyo, hakasiriki ovyo, anawatia watu moyo anapokuwa amerudi nyuma, anawatia moyo, hahesabu mabaya, hakai na hasira mpaka jua linazama siku tatu. Ana uwezo wa kucontrol hasira yake na ikaisha, Roho Mtakatifu akapita na maisha yakaendelea. Hakai na nongwa kwenye nini? Kwenye moyo, hakai nayo, sababu amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, kazi tuliyopewa kama Wakristo na tumekuwa waongofu tuliomjua Yesu Kristo, tuwalete watu kwa Yesu. Washuhudie watu habari njema kwenye taasisi ulio nayo, kwenye eneo la kazi unalofanya kazi. Hivyo waambie, unajua habari za mtu mmoja hivi anaitwa Yesu? Mimi namsikiaga tu. Unajua kazi yake ni nini? Hata sijui, mimi nasikia tu. Naenda. Kuna mwingine anaingia kanisani lakini hajaokoka. Anaenda kwa sababu ya wazazi wanaenda kanisani, toka amekuwa amekuta baba na mama na kanisani, watoto wamezaliwa kwenye dini. Kwa hiyo wanajua kwamba kwenda kanisani kama sehemu tu ya kwenda shule na kurudi. Kumbe kanisani ni mahali ambapo pa kutengeneza mioyo yetu na kukaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoendelea kuwa na kuwashuhudia watu habari njema, nyota zako za kiroho zinapanda. Kuna vyeo vya kiroho, credit zako zinafanya nini? Zinapanda za kiroho. Ndio maana mwingine anakuwa na upako zaidi, mwingine anakuwa upako kingine, mwingine ambaye hana upako kabisa, akibeba pepo anasemaje? Bwana niambia kama nani? Hiyo kwa mtu anambia hivi, Bwana niambia wewe nani? Mimi sikujui wewe. Toka hapo huwezi kukemea mimi nikaondoka wewe. Kwa hiyo viwango vyake vya kiroho viko chini. Unaweza kujiuliza, hivi nina mapepo? Huna mapepo. Mtu huyu hana nguvu ya nini? Ya Mungu. Nguvu ya Mungu haipo. Nguvu ya Mungu inaondoka na maneno mabaya, hasira, chuki, mawazo mabaya. Roho Mtakatifu anahama, anasema anakuwa, anasema Roho Mtakatifu ana tabia ya kukaa, anasema above the level, anakuwa juu ya. Unapokuwa mahali popote ukimuudhi tu ahami, kila unapokuwa anakuwa juu ya kwenye kichwa chako. Tabia ya Roho Mtakatifu huwa anakaa juu ya nini? Ya kichwa chako juu. Kama sema Mungu akasema, akaachilia nguvu katika nini? Bahari, wakati anaumba mbingu na nchi. Nguvu ya Mungu ikakaa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Kwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa inside. Unapomuudhi tu, unapokasirika, unapowaza mabaya, wanafanya anaachia kiti, anakaa juu. Hakuachii. Ukiregret, unajuta dhambi yako, Mungu nisamehe, nimekukosea Bwana, naomba nisaidie. Roho, yes, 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 milango yangu sasa inafunguka. Anarudi tena anakaa. Kwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukaa, unapoendelea kumtunza anakupandishia credit za kiroho, nguvu ya Mungu inaendelea kuongezeka. Yaani kuna mwingine ukiliangalia tu pepo inasema anaweza kujitambulisha. Sio toka, toka, toka. Unajua watu wanajua kukemea mapepo kama majasho yametoka masaa matatu. Unajua tulifanya kazi sana. Mimi nilikuwa na tunaingia kwenye utumishi. Sifa ya kwanza kwa tunajifunza ni kukemea mapepo. Nikitoka mapema tunaona kwamba hatukuwa na upako. Uongo. Tukawa tunaona sifa, yaani mapepo asipolipuka sio kabisa, tunaona hakukuwa na nini? Na upako. Kumbe mapepo yakilipuka ndio hakukuwa na nini? Na upako, mpaka yameingia. Kwa sababu inafika kanisa linakuwa kwenye standard ya kiroho, pepo likifika pale mlangoni linanyofoka, linatoka, linaogopa utisho ulioko ndani ya nini? Ya kanisa. Mpaka na mchungaji anaambiwa wewe. Siku moja mchungaji alivutwa kona namna hii mahali. Kweli wewe utaniambia nini wewe? Ile mchungaji akaniambia, nikipindi hicho kama na mwenyekiti wa fellowship, Josh, endelea. Endelea, mimi na wageni ofisini. Endelea kukemea mapepo. Sio kwa ananiambia, mwachie. Mwachie apumzike. Pepo la kemea mwachie apumzike, anakuwa na baraka. Anaomba mtu wa dini huyo. Pepo linakemea. Nikamwambia mchungaji nenda. Unaona ulikuwa aibishwa. Wewe nenda tu ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa na viwango vya Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo majeshi ya ulimwengu wa roho giza wanakuwa na uwezo wa kuyapiga. Sababu Roho wa Bwana yuko ndani yako muda wote. Ndio maana nasema kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nguvu na ishara. Kwa unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kinachotokea ni nini? Miracle. Sema miujiza. Sema miujiza. Kwa unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na miujiza. Mikono yako inajaa nini? Miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna ambavyo Roho Mtakatifu, usoma katika Wakorinto wa pili sura ya 13-14. Wakorinto wa pili sura ya 13 sura 14. Wakorinto wa pili ile sura 13 14 nasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu akae nanyi nyote. Kwa hiyo tunajifunza hapa pia Roho Mtakatifu ni mshirika. Tunapokuwepo mahali hapa anakuwa ni mshirika wetu. Unapokuwa nyumbani kwako, Roho Mtakatifu anakuwa ni nini? Mshirika wako nyumbani kwako, anashirikiana na wewe katika mambo mengi. Ata provide chakula, ata provide money, ata provide good health and wealth, ata provide utajiri na afya njema kwenye maisha yako, sababu yeye yuko pamoja na wewe. Utabaki ukiwa unateswa. Ana session nyingi mno. Ya kwanza, ya viwango cha kwanza vya upako vinaongezeka, inafuata session nyingine tena anaongezeka kiwango kingine. Kwa viwango vyako jinsi vinavyoendelea kugrow vinakuwa, kunakuwa na progress kubwa ya kiroho. Ya unajua kabisa anapokuwa anatamka huyu, unajua sasa huyu yuko, huyu ni mtu wa kiroho. Ya unaona hata akiongea unaona kabisa kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu utamwona tabia zake zikoje? Asiyekuwa na Roho Mtakatifu tabia zake zikoje? Huwa hana utulivu, hawezi kuwa na utulivu.
Alafu huamini na kuliacha neno. Analiamini, analipokea vizuri. Akishalipokea vizuri bado linapotea. Ni kama alivyokuwa sema kwamba nyingine imepandwa kwenye udongo mzuri ikafanya nini? Ikaota, nyingine kwenye udongo mbaya ikafanya nini? Ikakauka, nyingine kwenye mwamba sio ikakosa maji ikakauka. Kwa hiyo kuna mtu wa namna hiyo anapokea vizuri, akienda tu nyumbani au shughuli za dunia zikimzidi kidogo, tayari anahama network. Anakuwa na tofauti na wale walioko kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu, nimesema si mvumilivu, hawezi kuvumilia. Hata kipindi cha kanisa kinapita kwenye wakati mgumu, anapenda makanisa ya raha raha tu. Si ndio? Unajua kuona mkianza ujenzi wa kanisa watu wanakimbia. Mimi kwenye makanisa kule nimeona. Ila siku mkilisimamisha limepigwa rangi, sema kanisa letu tulihangaika sana. Ila wakati huo alikuwa anarukaruka kama njiwa, mara yuko hapa, kesho kunguru, kesho yuko hapa, anasubiria vipi, mmefikia wapi jamani? Hilo ni kanisa langu, takuja tu. Kumbe anakwepa michango. Sio mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo si mvumilivu. Alafu hatua nyingine, asiyekuwa na Roho Mtakatifu anakata tamaa pesi. Yaani mkataji tamaa mzuri hujapata ona. Yaani yeye ukikaa naye naona anaingia kwenye majanga. Atakwambia huwezi, hili jambo ni gumu sana. Hili liache kabisa, hili ni gumu mno. Huwezi kuvuka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu mropokaji, haheshimu watumishi wa Mungu, anawachukulia poa tu, hana adabu, hana heshima. Sababu watumishi wa Mungu wanarepresent ufalme wa mbinguni. Yaani Mungu anasema nao. Mungu anaachilia breakthrough kutoka mbinguni, afu inapita madhabahuni kwa mtumishi, afu anachia message. Kwa hiyo Mungu anakuwa anamheshimu mtumishi wake aliyomweka. Kwa hiyo unakuta sasa yeye anaweza akawa anaongea tu ovyo huko. Anaongea maisha ya utumishi vibaya. Anajiona kwamba yeye ana haki kuliko wengine. Kumbe alishakufa kiroho. Kabaki majanga. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu hulaumu. Yaani kesho yake kulaumu laumu tu, laumu laumu tu. Amen. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu hata kama akitoa sadaka anataka kujua imeenda wapi. But yeye anasema ukitoa sadaka usijue hata mkono wako ufanye nini? Wa mkono wako usijue. Wa kushoto wa kulia. Mkono wako wa kushoto wa kulia, mimi nimesema unapotoa sadaka hata mkono wako wangapi usijue. Sio kushoto? Usijue. Hivi kweli mkono wa kushoto unaweza usijue? Yaani ni siri ambayo Mungu amekupa kwamba sadaka ni siri ya mtu. Kwa anataka kujua hata kama inajengwa kanisa, anataka kujua hesabu. Utafikiri tunachangia mchango. Tena huko duniani, huko nje kule kwenye vikao vya harusi. Kimefanya nini? Tumenunua nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na naona kabisa mambo yanaenda vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo wako umejaa kutu ya fedha. Ana uchu wa fedha. Anatafuta hela. Yeye hajaja kutafuta neno la Mungu, anatafuta nini? Fedha. Kwa hiyo anasumbua lile kanisa, akaanza kulisumbua kanisa kwa ajili ya shekeli. Yaani moyo wako kwenye fedha, ataweka na magrupu, atatengeneza uongo, atatengeneza kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Akili yake kwenye nini? Fedha. Haridhiki hata kama amebarikiwa. Ataendelea kusumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asiyekuwa Roho Mtakatifu, dhambi yote anaiona kawaida tu. Yaani hata kama afanya baya anaona ni sawa tu. Hajuti, haogopi. Na hata kama alianguka dhambini, hajuti tena kuomba toba na rehema. Baba, nilikokosea, naomba nirehemu. Anaona ni sawa, ataendelea kuanguka kesho na ataendelea na kesho tena, ataendelea na kesho tena. Harudi kwenye toba na rehema, akamwomba Mungu, naomba nirehemu. Biblia inasema tusitende dhambi sababu neema ipo. Huwezi kujua siku unaangukia wapi. Anaona kila kitu ni kawaida tu. Basi ndio maisha yake anaoishi.
Anaweza kufanya kitu cha ajabu na watu wakashangaa kwenye jamii. Yeye anaona kawaida, sababu amepigwa upofu, amepigwa uziwi, haoni. Hata kama ni chai ataona sawa, haoni shida. Bwana, watu wanafuatilia, bwana, kitu cha kawaida tu hichi, kwa sababu amepigwa upofu, haoni, hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa Roho Mtakatifu, tamaa mbaya huwa zinamvuta. Yaani anavutwa na ulimwengu wa tamaa, anavutwa na mambo mazuri ya ulimwengu. Akienda mahali anaweza kavutwa na ile tamaa. Yuko tayari kushawishiwa na kuanguka dhambini mara moja. Si mtu wa kujidefense. Biblia inasema ikimbie dhambi na kujidefense, kujiwekea protection kushoto, kaskazini, mashariki na magharibi, kwa na protection za ngao ya ulinzi ndani yako. Haweki kitu kinachoitwa ulinzi kwenye maisha yake. Anaanguka dhambini mara moja. Yaani kishawishiwa tu yeye chali kaondoka. Akiambiwa twende kwa waganga ataondoka. Kwenye uzinzi ataenda ataanguka dhambini. Akifanya uzinzi au akiingia kwenye mambo ya mengine na baadaye anaanza kujuta. Kwa nini nimekosea Mungu? Kama ni HIV tayari ameshapokea. Kama ni ujauzito ameshabeba, aibu. Kama ni magonjwa ameshalipwa. Kama ni kwa mganga wa kienyeji ameshapewa sadaka, ameshapewa na ameshapewa utaratibu wa kutoa damu kwenye familia, tayari imemletea madhara. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo hivyo ni viashiria baadhi ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba mtu ana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni mzuri, ana tabia nzuri na anatupigania na anatuongoza na hutufanya tukae kwa pamoja. Roho Mtakatifu uprotect ndoa, analinda ndoa, anawafanya lugha yenu inakuwa moja. Ukiona wanandoa wale ambao tuko kwenye ndoa mnapishana huko ndani, ujue lugha yenu haijakaa sawa, hamjakaa vizuri na Mungu. Na shetani hana adabu kama alivyoingia kwa Anania. Petro anamwambia, kwa nini umemruhusu shetani kupepesa moyo wako? Kwa shetani yeye anachofanya anaweza kaingia mahali popote. Anaweza kaingia kwa askofu, kwa mchungaji, kwenye ndoa yako, kavuruga watoto, kavuruga kila kitu. Lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu anatusaidia. Wapendwa, jifunze kumuita Roho Mtakatifu every day. Make sure you call Holy Spirit. Kwa hiyo unamuita nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nionyeshe taarifa. Roho Mtakatifu nionyeshe ndoa yangu. Roho Mtakatifu onyesha njia zangu. Roho Mtakatifu nionyeshe nakoelekea. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Peke yangu siwezi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ndio injini ya kuendesha maisha ya mwanadamu, ya kumwelekeza direction zake. Nenda kusini, kaskazini, mashariki usiende, magharibi usiende, pita njia hii, acha. Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu usiondoke nyumbani leo, kaa ndani. Kaa. Roho Mtakatifu usiende safari, usiende. Mimi kuna wakati kwa nimepangia safari kwenda mahali, akaniambia usiende hiyo safari, na nimeshajiandaa. Unaendaje kwa mfano? Inabidi tulie. Baada ya kadhaa, siku hiyo gari imesafiri iliyokuwa imeenda kule ikapata ajali njiani. Roho Mtakatifu, nisingemsikiliza, unakufa. Kuna watu wakumsikiliza Roho Mtakatifu waligongwa na magari barabarani. Walijiondokea safari zao, lakini hawajamsikiliza Mungu. Sisi tuliookoka wapendwa, huwa tukurupuki. Tunapoenda mahali tunapewa kibali kwanza, huwa tuendagi hivi. Naomba nielewe hilo. Sisi tuliookoka tunaongozwa na Roho Mtakatifu, hata chakula tunachokula, hata safari tunazoenda, hata huduma tunazozifanya, hata muda unaofanya maombi ni wa Holy Spirit. Ukijizoesha hivyo utaishi maisha mazuri yasiyokuwa na karaha, kwa sababu unaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu, atakupunguzia mizigo. So kuna wakati mwingine kumbe unaenda safari, ni adui ametega mitego ya kwenda kukuua, na Mungu alishakuonya usiende. Najifunza kwa habari ya mtoto Yesu. Herode anatafuta roho ya mtoto, wanaanza kuuawa watoto wote. Herode anaambiwa kwamba bwana, Yusufu na Mariamu wanaambiwa mkimbizeni mtoto wenu wapi? Misri. Mpaka Herode anatafuta roho ya mtoto.
Mpaka Herode atakapokufa ndipo mrudishe mtoto wake. Herode alikuwa na uwezo wa kumaliza maisha ya Herode, lakini sikia, mpaka Herode afe mtoto Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna vitu vingine mpaka vife kwanza ndipo Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi yako. Vife njiani, mapepo yafe njiani yaliyopangwa, mauti ife njiani iliyoandaliwa, mpaka ife hiyo mauti ndio kisha utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu sana kumsikia Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maisha yako. Tumtegemee yeye na tumsikilize katika maisha yetu ya kila siku. Hatutahitaji kupata taarifa za ulimwengu wa wanadamu, tutahitaji kupata taarifa za Roho Mtakatifu. Atakusemesha, atakuongoza na kukulinda, na zaidi atakwambia mahali uliko ni sahihi. Kama ukiingia mahali ambapo anakuambia hapa kimbia haraka, hapa kuna shida, toka kwenye hii nyumba kuna shida. Usiende kwa huyu jirani amekutegea kitu, usiende, usiongee naye kwanza, subiri mpaka atakapokuambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa namna ya kumtumia Roho Mtakatifu? Naomba tusiwe tunafanya mambo kama mahubiri tu ya kawaida. Lazima ufanye reality. Fanya kwa vitendo. Yaani natamani shule darasa lingekuwa ni shule, unajua unachunguza kila siku naangalia katika ulimwengu wa roho. Na Mungu kuna wakati alinipa taarifa ya kupata taarifa ya kila mtu. Ila vingine wanapendaga moyo wangu usije kaumia. Naomba uache kwanza. Naomba tu uache, manake nilivyokuwa nategemea ndivyo sivyo. So unajua mwanadamu anaweza kupata taarifa alafu akachukia. Na wapendwa, sio kila taarifa inayotoka, nyingine ni feki. Shetani ana feki pia. Usije ukafikiri kwamba Roho Mtakatifu anazungumza, kuna vingine ni vya uchonganishi, ukijua Mungu anasema, kumbe sio Mungu. Ili umuone mchungaji wako mbaya, umuone fulani mbaya. Ndio maana mimi nikiletewa taarifa ambazo ni feki huwa naziriko namwambia Mungu, kama analo hilo tatizo, naomba uponye nafsi yake. Yaani mwanadamu kama mimi, singi kulaumu. Hata kama ni mbaya na ni magumu, najua hata kama ana shida, Mungu naomba msaidie. Tena mimi mtu akiwa mchawi ndio anamfuata, hata mtu anamwambia sikia, kwambia mama, Yesu anaponya. Taka niliwahi kumwambia mchawi mmoja, nikamwambia sikia, nikwambie usipoacha uchawi utakufa. Njoo tuongee pembeni kama marafiki. Mimi nimekuona katika ulimwengu wa roho wa Yesu na wewe katika ulimwengu wa shetani wa giza. Usiku si unapaa? Akasema ndio mwanangu. So nimeenda naye nimeongea vizuri. Nikamwambia unajua ni nani alikupa hichi kitu? Anasema nilipewa na bibi yangu nikiwa mdogo. Nashindwa hata kuacha, na achaje? Nisikiacha takufa. Nikamwambia utakufa. Ukiwa na Yesu si unaofahamu ule moto mkija mnakuta kuna moto unawaka huo ukiachana na hiki tukachoma utakuwa salama, hutakufa kwenye dhambi, hutaamshwa usiku wakati sisi tumelala wewe unaamka. Asema nimechoka kweli, lakini nilienda naye kama mtenda dhambi mwingine. Sikumshangaa kwa sababu ya uchawi wake, ila niliongea naye kirafiki tukiwa wawili, na tukauchoma ule uchawi tukiwa wawili. Nikamwambia Yesu asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usimchukie mwenye dhambi, mlete kwa Yesu. Ila ukimkaribia sana atakuambukiza, anaweza akakuzidi. Kama kiwango chako cha kiroho kiko chini, utaminywa tu. Yaani atakuharibu tu. Kama viwango vyako vya kiroho atakuvuta, sababu na yeye ana nguvu. Shetani ana nguvu eti, ana roho mchafu. Roho mchafu naye akifunika amejaa, anakuvuta kama una viwango vya kiroho vidogo. Unaburuza huko kwa unaanguka shimoni. Lakini ukiwa umekomaa kiroho, yeye ndo unamburuza yeye. Unamwambia Yesu hapendi hichi. Yesu anataka uokoke Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, pia la mwisho ambalo namalizia nalo, sisi ni mawakili wa Yesu.
Amen.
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 Na ni mawakili wa Yesu, ni mawakala wa nani? Wa Yesu. Tunasomwa. Wewe ulishampa Yesu maisha. Mtaani ukitembea watu wajue hakika huyu ameokoka.
Amen.
Lugha yako haifanani na ya kwao.
Amina.
Mazungumzo yako hayafanani na mazungumzo yao. Hicho kilinde kweli, utakuja udaiwe. Sababu walitegemea kuona picha nzuri kwako, walitegemea kuona picha nzuri kwa mtu fulani, alafu leo wanaona ndivyo sivyo. Anasema kuna maagano gani ya kwenda kanisani? Kama huyu anasema ameokoka, Jumapili yuko kanisani, Jumatatu kwenye maombi kila wakati. Sasa kuna maagano gani ya kwenda kanisani kama tabia yake ndio hii? Siendi.
Nikakaa tu njiani kama walokole ndio wako hivi basi. Hapo umemtukanisha Yesu, utadaiwa double. Tayari yule uhai wako utadaiwa wewe. So kuja represent ile tabia yako. Tuliookoka lugha yetu ni moja. Yesu uponya, Yesu ni Bwana. Amen. Haleluya. Unakuta watu wanagombana, usiwe hey, hata mimi nilijua yani huyu ni mkorofi kweli, ashindwe kwa jina la Yesu. Ah, sio ashindwe. Ingilia kati sasa jamani, mnapogombana sio sawa. Mungu hapendi. Hebu ngojeni, kaeni tuongee. Hebu tuyaweke mambo haya, sisi ni watu, sisi ni familia. Tunakaa eneo moja, kwa tunakuwa na maisha kama haya. Hebu tuishi kwa amani na utulivu. Tusameheane yaishe. Wewe ni mwanadamu, kesho atafanya mwanao, kesho atafanya mimi. Hebu tusishuka. Kwa hiyo huo ndio upendo wa mtu aliyeokoka. So alivyokuja yule aliyeokoka, yule mama, yule kaka, yaani ugomvi ulisha faster. Yesu anainuliwa kwako. Kama ulikuwa na lugha nyingine ikibadilika, unasema hakika fulani amebadilika. Unasema jamani, sio yule wa miaka mitatu tuliyekuwa tunamdhania, amekuwa ni mtu mwingine tofauti. Sio yule kwa tunafahamu tabia zake. Yaani hata marafiki zako akikuangalia anasema hakika Mungu yuko ndani yake. Wanaanza kukuogopa. Mimi nilipokuwa naendelea kukaa mbele za Mungu, marafiki zangu wakaanza kuniogopa, wanaogopa kukaa na mimi. Wakiwa wanaongea ujinga, nikifika wananyamaza kimya. Ujue kwamba una utisho wa Mungu ndani yako.
Amina.
Yaani kama wanaongea mambo ya uzinzi, wanaongea sijui wapi, sijui tutaenda wapi, wanashare mambo ya ujinga, nikifika pale kimya.
Amina.
Sema mlokole kaja, sema Yesu safi. Kumbe na alama nzuri.
Amen.
Yaani wanatamani niondoke, tena wengine watakukimbia. Usione kwamba wewe unakataliwa, jua kwamba mbegu yako ni nyingine.
Amen.
Asema giza na nuru havikai.
Pamoja.
Wakishakuwa na nuru kai, huwezi kukaa na wao, watakukimbia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakukimbia tu. Siku moja Mungu akanipa kibali. Nilisikia tu kibali cha kumtia moyo yule kijana, angalau niwe naye nimtetie moyo, niweze kumwambia habari za Yesu na vitu, yaani angalau niwe karibu na yeye. Mungu nilichokuja kuonyeshwa usiku, akaniambia hapo nahangaika bure. Mimi naendelea kumfundisha, niliona tumekaa mahali nafundisha habari za Yesu. Yaani anisikiliza, anasikiliza habari, anamsikiliza mtu mwingine. Alafu yule kijana teja ndio anamuita, anaondoka naye. Alafu ananiacha pale. Akapiga story na teja, wamekaa pembeni, yule kijana huwa anauza madawa ya kulevya huko, mabangi na nini. Akawa anaongea naye sana, anashare naye, wanaongea sana. Nikimuita mimi anakasirika. Nikasema hii ni roho nyingine. Nasema hapo utapoteza muda. Mwache neema yake itakapofika. Sasa kuna wengine mpaka neema ya Mungu ifike. Unaweza ukapoteza muda, lakini wewe endelea kumwombea. Endelea kumwombea abadilike. Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na usimlazimishe mtu kuokoka. Wewe endelea kumwombea. Wewe mwambie tu habari ya wokovu, mwambie hivi kama uko tayari kuokoka mpe Yesu maisha, kama uko tayari. Sio piga magoti kwanza sala toba. Atakufurahisha wewe. Dakika 20 yuko kule kwenye kilinge. Sio kuna watu wanafurahisha watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuwe mawakala wema wa kutamka jina la Yesu tukiwa tumejazwa nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Behave yako, tabia yako, the way unavyoongea, tembea yako, chochote kile, hata mavazi yako, kacha yako inabadilika. Hata wazazi wako wakikuangalia, mume wako, watoto, ewe wanabadilika, kijana umebadilika. Unakuwa safi, unakuwa safi, upungukiwi, utakuwa ni mtu mzuri kwenye jamii na utafanikiwa. Leo hii kama mtumishi alivyosema, kama Yesu asingefufuka, mimi nisingekuwepo hapa.
Amina.
Tusingekuwepo mahali hapa. Kwa sababu Yesu alifufuka na tukajazwa Roho Mtakatifu, tunaweza kumwabudu Mungu katika ibada yetu ya leo na Mungu alikuwa pamoja nasi. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo mtumishi wako tumejifunza. Uende pamoja nasi na ututetee na kutupigania. Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu katika maisha yetu ya kila siku. Endelea kuwa pamoja nasi na utufundishe. Roho Mtakatifu akae na kutufundisha wakati wote na majira yote. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba Roho Mtakatifu aingie ndani yangu. Roho Mtakatifu aingie ndani yangu. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu fanya makao kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu. Roho Mtakatifu Nifundishe namna ya kuongea, kuikimbia dhambi, kuikemea dhambi, vishawishi vyovyote, roho ya mafarakano. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, sema na mimi hata wakati wa shida, nipe majibu, nifundishe, niongoze, nifundishe na kuniongoza kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, hatua zako ziwe ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, maanisha Roho Mtakatifu, maanisha Roho Mtakatifu, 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 ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, nijaze, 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 nijaze. Roho Mtakatifu, nijaze nguvu yako. Roho Mtakatifu, nijaze nguvu yako. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste, naomba ingie ndani yangu, badilisha lugha yangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha language yangu, badilisha lugha yangu. Roho Mtakatifu,